Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Kiungo Lucas Paqueta anaweza kukutana na kifungo cha miaka 10 katika soka kama atakutwa na hatia ya kupanga matokeo au matukio ya uwanjani yanayomhusu yeye, yaani sport fixing. Na mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa Bwana Jimmy Carragher anasema Pep Guardiola hana historia nzuri na mabeki wa kati, na kama Ruben Dias asingekuwa anacheza nisingeona Manchester City ikishinda taji la ligi kuu. Tangu hapo Ruben Dias kashinda makombe manne ya ligi kuu Premier League katika misimu minne na Manchester City. Hizo ni hisia zake Bwana Carragher. Na mkurugenzi wa kitengo cha maendeleo ya soka ulimwenguni FIFA Bwana Arsene Wenger anasema haya kuhusiana na sheria mpya ya offside. Kulingana na sheria mpya ya offside inasema kama mwili mzima wa mshambuliaji utakuwa mbele ya beki wa mwisho, hiyo itakuwa ni offside, yaani mchezaji kaotea. Hata hivyo, kama ni sehemu tu ya ufungaji ya mwili wa mshambuliaji ndiyo ipo offside, yaani kuotea, hiyo haitahesabiwa tena kama offside, yaani kaotea, ikiwa na maana itahesabika yupo onside, yaani eneo sahihi, kwani ili ihesabike ni offside, mwili wote wa mshambuliaji unatakiwa uwe mbele ya beki wa mwisho. Na kocha Erik ten Hag atoa angalizo, anasema nina furaha kumwangalia Kobbie Mainoo akicheza, lakini tunatakiwa tuwe wapole. Nyie watu wa Uingereza mpo vizuri sana kuwasifia wachezaji na makocha wanapofanya vyema, na mnawageuka pale wanapokuwa na kiwango kisicho cha kuridhisha. Vilevile Erik ten Hag ameongezea kwa kujitapa na kusema kushinda makombe mawili ndani ya misimu miwili na kucheza fainali tatu sio mwenendo mbaya kabisa. Vilevile kiungo Cole Palmer ametajwa kama mbadilisha mchezo wa kimsimu, yaani game changer of the season, msimu huu uliotamatika hivi karibuni wa 2023-24 kufuatia kufunga hat-trick dhidi ya Manchester United na kupewa tuzo hiyo na kampuni ya Castrol. Na mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa Bwana Paul Scholes anasema usipoteze muda wako kunilinganisha mimi na Kobbie Mainoo, yeye ni mara 10 ya mimi wakati nina umri wa miaka 19. Napenda tu jinsi anavyopokea mpira, utulivu, ufahamu wa kile kinachomzunguka na malengo yake makubwa katika michezo mikubwa. Yeye ni wa kipekee na anaichezea Manchester United. Na mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu ya Italia almaarufu Serie A kwa msimu wa 2023-24 baada ya kucheza michezo 34 na kufunga magoli 24 na kupiga asisti 3. Na kibwagizo kingine ni kwamba mabingwa wa ligi kuu Italia msimu uliopita ambao walikuwa ni Napoli, msimu huu wamemaliza katika nafasi ya 10. The Naples hao hawatocheza shindano lolote kubwa la Ulaya msimu ujao. Ama kweli maisha ni kupanda na kushuka. Hayo kando. Kwingineko ni kwamba timu zilizopanda daraja ligi kuu msimu ujao ligi kuu Premier League ni Leicester City, Southampton na Ipswich Town. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.